Naye mkaguzi msaidizi wa idara ya uhamiaji mkoa wa Morogoro, Eric Nzoa, ambaye ni mfawidhi katika kituo hicho cha SGR Kionda, amesema kuwa jukumu lao kubwa hapo ni kuhakikisha kuwa wanawapatia huduma raia wa kigeni kwa kuhakikisha kama wapo nchini kihalali, huku pia wakiendelea kutoa elimu ya mjue jirani yako.
Anapokuwa anaomba kwa njia ya mtandao, anakuwa anagundua kuna resident na non-resident. Kwa hiyo mgeni ataingia pale kwenye non-resident, na anapokuwa kwenye kuomba non-resident anakuwa anaweka passport namba yake. Lakini kabla hajafanya tukio hilo au kabla hajakata ticket pale, ataona ofisi ya uhamiaji. Kumbuka nakwambia kuhusiana na raia wa kigeni. Raia wa kigeni wote wanakuwa wanaiona ofisi ya uhamiaji kwa ajili ya ukaguzi wao. Tunakuwa tunawakagua passport yao. Hapo kazi yetu hapa sio tu kukaa ofisini na kuwakagua hawa raia wa kigeni, lakini pia hata elimu. Kuna jamii za watu zinakuja hapa, kwa mfano kama unavyoona hapa, watu wanakuwa wamekaa wanasubiria. Sisi tunapaa wasaa wa kuja kuwafundisha na kutoa elimu ya mjue jirani yako, tukimaanisha kwamba tunatoa elimu ya upatikanaji wa passport kwa raia wa Tanzania, tunatoa elimu ya uraia kwa raia wa Tanzania, kujua kwamba huyu ni raia wa Tanzania na huyu si raia wa Tanzania. Ni mambo ambayo yote tunayafanya hapa tukiwa katika ofisi yetu. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote waweze kufika ofisi yetu kwa ajili ya maswali na kila kitu kinachohusiana na swala ya uhamiaji, passport pamoja na uraia.
Nao baadhi ya wasafiri wa treni hiyo ya kisasa ya SGR wamepongeza serikali kwa utekelezaji wa mradi huo na kuomba kuendelea kuboreshwa zaidi katika utoaji wa huduma zake kwa abiria kwa kuzingatia maadili.
Kwamba ujio wa